Aonavyo mtu nafsini mwake au afikirivyo mtu moyoni mwake ndivyo alivyo. Okay, maana yake kiwango chako cha kufikiri ndicho kinachoamua kiwango chako cha maisha. Maisha hayawezi kuwa zaidi ya kiwango chako cha kufikiri. Kama unafikiria 10%, uwe na uhakika matokeo ya maisha yako ni 10%. Kama unafikiria 40%, si swala la kufikiria nifanye nini, kwa sababu tukizungumza swala la kufikiri nitalifundisha hapo mbele kidogo. Watu hawajui kama fikra ni mlango wa kiroho ambao Mungu anatumia kuzungumza na watu na kupitisha vitu. Kuna milango mingi ya kiroho, lakini fikra ni mlango mmojawapo. Ndio maana baba, kabla hujavaa hii suti ulifikiria moyoni kwanza. Kabla hujaivaa nje uliivaa ndani, ukaona hii nikiipiga hii hainogi, ukaweka pembeni, ukaona hii unanoga. Kuna watu hawajanielewa. Muuza vitumbua kabla hajauza vitumbua ameshavipika kwenye moyo wake. Vile alivyovipika kwenye moyo wake ndivyo vitaingia jikoni na vitaingia kwa walaji. Kama alifikiria nitaweka na chumvi kali, vitumbua vitakuwa na chumvi kali. Kama alifikiria nitaweka na madikodiko, vitumbua vitakuwa na madikodiko. Maisha hayaanzi nje, maisha yanaanzia ndani yako. Kwa hiyo Mungu akitaka kukufanikisha hashughuliki na kazi zako kwanza, anashughulika na kiwango chako cha kufikiri.